Okay, ni wakati mwingine tena ambapo nakuja mbele zako kwa ajili ya kuletea somo ambalo litakuwa ni muhimu sana. Huu ni ushauri wa bure kwa mabinti ambao ninaamini somo la leo litawasaidia mabinti ama wasichana ambao wanatafuta wenzi wa maisha, wanatafuta wanaume. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza kuzingatia. Ni ushauri wa bure ambao naamini utakusaidia. Wanawake wengi ama mabinti wengi wamekuwa katika changamoto kwa sababu wanatafuta mtu ambaye anatamani kuishi naye, na mwingine mpaka muda unakwenda anatafuta bora liende, lakini mwingine anaingia kwenye ndoa na anakutana na majuto kwa sababu hakujua anatakiwa kufanya nini wakati anatafuta mwenzi wa maisha. Mambo ambayo yeye binafsi anawajibika. Na pia wengine wameingia kwenye mahusiano hata kabla ya uchumba, lakini wamepoteza muda kwa sababu wanaanza kujifunza kwa kujaribu. Kwa hiyo uzoefu wa kujifunza huku unakosea kwenye uchumba ili utafute mwanaume aliye bora ni hatari, kwa sababu kuna mwingine atakutumia kimwili, atakuharibu kisaikolojia, na mwingine atakuachia sifa mbaya, mwingine atakupotezea nafasi ambayo ungeolewa na mwanaume aliye bora zaidi. Kwa hiyo lazima ujue unapotafuta mwanaume wa maisha unasimama vipi. Huu ni ushauri wa bure, unaweza kuufanyia kazi ama usifanyie kazi. Jambo la kwanza ambalo nataka kuambia mabinti au wasichana wanaotafuta mwanaume ni kujitambua. Jitambue wewe ni nani. Jitambue wewe ni nani. Kaa chini, fikiria. Kujitambua sio kwamba nimeenda shule, nina akili, nimefanya hiki, kwa mimi najitambua. Hapana. Kujitambua ni ile kujielewa wewe ni nani, unataka kwenda wapi, mbele za Mungu wewe ni nani. Kujitambua, kuelewa udhaifu wako uko wapi. Unajua kuna mtu anaweza akawa anasema mimi najielewa, lakini hajui hata udhaifu wake uko wapi. Hivi unafahamu udhaifu wako ni nini? Ndani mtu akitaka kukuangusha anapitia wapi? Sehemu ambako wewe ni dhaifu. Karibia kila binadamu ana sehemu ama sehemu ambazo yeye anaweza kuanguka. Kwa lazima ujue udhaifu wako, lazima ujue vipaji vyako, lazima ujue unaweza kufanya nini bora, lazima ujue labda unaongea sana. Kwa lazima ujitambue, si ndio? Kujitambua ambao inahitaji muda wa kukaa mwenyewe ukatathmini maisha yako na ukasikiliza watu wanakusemaje. Mfano sio waulize wanakusemaje, lakini unaweza kuwa unaongea mtu akamwambia, ah, naye bwana anaongea sana. Don't react at that time, lakini pata muda ambapo utatafakari na kugundua ya kwamba mimi najielewa, nina shida ya kuongea sana, au siwezi kupanga vitu, au siwezi kufanya hivi, ama siwezi kufuata wakati. Jielewe kwa ujumla wewe ni mtu wa namna gani. Jitambue binti, itakusaidia. Lakini kitu cha pili ambacho nataka ni washauri wa mabinti ni jiandae kuwa msaada. Jiandae kuwa msaada kwa maana gani? Ya kuwa unapopanga maisha yako na kujielewa, tambua wewe umeumbwa kwa ajili ya kumsaidia mtu fulani. Hii inaunganika na pointi ya tatu ambayo inasema tafuta mwanaume anayejielewa, kumbuka wewe ni msaidizi. Kwanza unajiandaa kuwa msaada, manake maisha yako ni sawa, utakuwa na malengo, utasoma, utaanzisha biashara, lakini tambua wewe ikiwa una mpango wa kuolewa, si ndio, unatamani kumilikiwa, tambua wewe ni msaada wa kumsaidia mwanaume kufika mahali fulani. Hii dunia ukitaka kuiangusha, dunia yote ukitaka kuiangusha, muondoe mwanaume, itaanguka. Huo ndio ukweli, si ndio? Kwa hiyo sasa wewe umeumbwa kwa ajili ya kumsaidia mwanaume kufika mahali fulani. Haimaanishi mwanamke hawezi kuwa kiongozi, mwanamke hawezi kufanya hivi, lakini piga ua, mwanamke umeumbwa kuwa msaada wa mwanaume. Kwa hiyo jiandae pamoja na yote utakayofanya, maandalizi ya kusoma na kila kitu, biashara, tambua wewe ni msaada. Hii point au hizi point mbili zinafungamana, sehemu ya kuwatafuta mwanaume anayejielewa. Kumbuka wewe ni msaidizi. Kwa hiyo kwa kuwa wewe umeumbwa kuwa msaada, wakati wa kutafuta mwenzi wa maisha, tafuta mwanaume anayejielewa. Sio mwenye hela, sio mwenye akili za darasani, sio anayependa kuvaa vizuri, sio tu, nisitumie sio tu aliyesoma vizuri darasani, sio tu mwenye hela, sio tu mwenye just ni mtu wa Mission Town na wewe unapenda viwanja. Hizo zote sababu zipo, lakini sio tu.
Sababu ya msingi ni yule ambaye uwezo wake wa akili anajua anakokwenda na anachotakiwa kufanya. Anaweza sijue kila kitu, lakini ni mtu mwenye focus sana kwenda mahali fulani. Ni mtu anayetafuta kufika mahali fulani, hata kama hana kitu, lakini anaelewa anakwenda wapi, kwa sababu unakwenda kumsaidia kufika mahali. Adamu alipewa kwanza majukumu, si ndio? Au akaletwa akiwa anajua. Alipokuja kwa mwanamume alijua amekuja kumsaidia kufika mahali fulani, na tendo la kushindwa kujua na kuweka mipaka lilileta uangamivu kwa dunia. Kwa lazima ujue kama wewe ni msaada, lazima umtafute anayekusaidia. Wewe umemkuta mwanaume analewa, ajui anafanya nini. You are entering into a relationship because tu amekupa hela, na then unakwenda kupotea katika dhambi, kwa sababu mnakwenda kupotea, maisha yatakosa ramani. Dhambi wa sawa, unataka kutufanya wote wa Kristo. Okay, sawa, fanyeni. Lakini lengo langu ni nini? Lengo langu ni bora, hata sitaki kufanya vile usivyotaka kufikiri. Ninachotafuta ni kwamba jielewe, alafu unapojielewa tafuta anayejielewa. Anataka kwenda mahali fulani, wewe unakwenda kumsaidia. Anakwambia mimi lengo langu, kwa sababu hata kwenye mahusiano hutaki kukurupuka, unaanza jua mtu anatakiwa analenga kwenda wapi. Mimi na mpango ni we mchungaji, si ndio? Anatoa mfano. Mimi na mpango kuwa mchungaji, mimi na mpango kuwa mfanyabiashara mkubwa, mimi na mpango pamoja na maisha magumu, lakini natamani nikasome mwisho wa siku nifikie level ya profesa. Ana lengo. Mimi natamani nafanya hii biashara ya kuuza mtumba, lakini natamani kuja kuwa na maduka hata matatu manne ya nguo, ili mwisho wa siku familia inayonitegemea nihudumie na watu wote wahitaji niwasaidie. Ana mahali anataka kwenda. Wewe utakuja kumsaidia, kwa sababu kuna wakati mwanaume anaweza kujisahau, akasahau anakokwenda. Kwa hiyo wewe Mungu anakutumia kama chombo kumpush aende kule. Anaweza akafika mahali akatekewa, akaanza maisha mengine, lakini wewe kwa sababu unajua lengo lake na wewe ni msaidizi unamkumbusha, lakini uliniambia lengo lako ni kufika hapa. Unless akwambie nimechange kwa sababu hii ninalenga kwenda mahali fulani. Kwa hiyo una change kumsaidia kwenda mahali fulani. Kwa sababu mimi nilipanga kuja kuwa mfanya biashara, lakini nimegundua biashara ina tricks A B C D ambazo siwezi kwenda nazo. Lakini sasa na change na mpango wa kuwa mkulima na mkulima mzalishaji maarufu ambaye anasambaza vyakula labda mikoa mitano au Tanzania nzima. Kwa hiyo una change kumsaidia kufika kwenye lengo namna. Anakisha kwambia, haimaanishi akwambie kila kitu, lakini ujue anakwenda wapi umsaidie. Kwa hiyo tafuta yule ambaye anajielewa. Kitu kingine, mwanaume ambaye utakuwa tayari kumtii. Usitafute mwanaume tu, au usikae kwenye mazingira ya kutafuta na mwanaume tu ambaye unaweza kumdharau. Yes. Kwa sababu mwanaume ana asili ya kutawala, ndivyo alivyo. Kwa hiyo utakapojishusha kwenye uchumba ili akuoe, wakati huo unajua kabisa huyu hawezi kunitawala, nitamuongoza. Utakapoingia kwenye ndoa, andaa mawili. Either atakuacha aoe wengine watakao kuwa tayari kujishusha, ama awe na michepuke, au uwe tayari kupigwa. Kwa sababu atatafuta namna yoyote ya kufanya utii. Sasa ni ipi atakayoitumia? Hapo sasa ndio changamoto, na wewe huwezi kumwamulia atumie ipi. Kwa lazima utafute yule uwe tayari, kwa sababu watakuja wengi. Na actually kuna point nyingine nitasema hapo mbeleni. Kwa hiyo lazima uwe tayari kufikiria kwamba huyu nitakuwa tayari kumtii. Natafuta mwanaume ambaye nitakuwa tayari kumtii. Maana yake anajielewa, anafanya hivi, nitakuwa tayari kuwa submissive, kuwa mnyenyekevu kwake. Kwa sababu kama anajua anakokwenda, atakachoniambia, inawezekana mimi nikaparaganyika hapa, nitafuta kila kitu. Tunalenga ajenge nyumba, afanye hiki, afanye hiki. Alafu mimi kila siku ninataka manguo, alafu ananiambia okay baby, hebu tupunguze nguo. Alafu ananiambia mimi nataka fashion ya ABC, nataka hey, mtapambana. Wewe kila siku nataka outing, anakwambia hebu tupunguze outings. Tunataka kufika mahali fasa, kwa kweli sijui nini, maisha gani haya, dididi. No, uwe tayari kumtii kwa sababu yeye ni kichwa. Wewe ni msaidizi, yeye ni kichwa. Kwa kichwa kina macho, kina mdomo, kina masikio, kina ubongo, kina pua. Kwa lazima uwe tayari kukisikia. Si ndio? Wewe unamsaidia kwenda.
Sio kuna mtu anayetembea kwa amesinzia. Kichwa kimwona kinataka kwenda wapi, lakini baadaye usingizi umekuja, kichwa kimekapata na usingizi. Kwa hiyo miguu endelea kutembea. Ndivyo mwanamke unatakiwa kuwa. Kuna wakati kichwa kitasahau, lakini wewe endelea kutembea. Ukiona vipi simama, acha kwenda kwingine. Haya, si umenielewa lakini? Kitu kingine ambacho binti inahitaji kuwa nacho, ongeza thamani. Ongeza thamani yako. Ongeza thamani. Unaongeza thamani kwa namna mbili kulingana na unayemhitaji. Mfano, wewe ni mtu wa imani na unatamani kuja kuolewa na mwanaume ambaye ni wa imani. Kumbuka yeye anatakiwa kuwa kichwa. Sasa usiwe mbumbumbu kwenye masuala ya imani, yaani wewe hujui chochote. Utakuwa unabaki chini. Yaani hujui chochote. Yaani sasa mimi nataka tu mcha Mungu, unachojua tu ni kwenda kanisani. Ila mambo ya Mungu hujui, yaani Biblia hujui, yaani uko mbumbumbu. Ongeza thamani ya kwamba una kitu, akileta point unaweza kuchallenge, unaweza kushare ideas. Ya kwamba hili fungu nimelitafsiri hivi. Alafu then unamwambia lakini hebu tuangalie muktadha. Hiyo ni kichwa sawa. Lakini unaonekana uko tayari kuuliza swali. Akitasoma atasoma jifunze Biblia, lakini sasa mwenzangu na mie kila kitu nasema ndio. Una swali, sina swali. Tuendelee, tuombe, amina. You have no value. Vipi akikutana na mdada ambaye ni wa kiroho, wakaleta unabii, tufungue unabii wa Ufunuo, unabii wa Danieli, ataona wow, good. Hata kama hawezi kuwa na mapenzi naye, lakini atajisikia kuwa na furaha kukaa na mtu ambaye wanaweza kushare ideas. Kwa lazima uongeze thamani yako. Thamani yako kwenye maisha. Kuwa mtu wa kusoma vitabu. Kuwa mtu wa kujua maisha yanakwenda vipi. Maana uende na maisha. Lakini ongeza thamani kwenye upande ambao wanakufanya wewe uwe wa thamani. Sasa kwenye kuongeza thamani kuna kitu ambacho wadada wanakuja kuharibu hapa, ni kulinga. Uongeze thamani ila usilinge. Usilinge. Ninachosema ni kwamba usiwe mtu wa malingo, lakini pia kujiona bora kuliko mwanaume. Hapana. Uwe na thamani, lakini kumbuka mwanaume akishagundua wewe ni level za juu, kukupandia ni ngumu sana. Lakini mwanaume akigundua hata kama una vitu vyote, unauelewa, umesoma, lakini you are so humble, ni mnyenyekevu, unaelewa thamani ulionayo, una thamani, anaona kabisa nikipata huyu ni golden metal, yani ni dhahabu, kwa sababu anagundua point, unaelewa maisha yanavyokwenda, unajua changamoto za maisha, unajua kuna kujinyima, anajua ni mwanamke ambaye yuko very smart, lakini ni mnyenyekevu. Kuna mwanamke anakuta yuko smart lakini anadharau, kwa sababu unajua biashara, unaenda China, umeenda Japan, umeenda Korea, umeenda Uturuki. Sasa unavokuja ukikutana na mwanaume ukazungumza hizo pointi za Uturuki, ukajua mabari ya taxation na nini, unajua hata kama yeye anafanya biashara lakini ya mtumba. Sasa ukizungumza unataka kumuonyesha kwamba wewe unajua sana kuliko yeye. No, unajua, lakini unapofika kwake msikilize, be humble. Usionyeshe kama wewe ndio unataka kumpandisha. Never. Msaidie, usimpandishe. Ya kwamba sasa ungefanya hii biashara ingetoka, kila kitu ungefanya hivi, wewe ndio unamuongoza. Hapo umekosea, umeuza hivi. No, msaidie. Anapoleta idea jua kabisa namna ya kufit. Ni sawa na rais ana wasaidizi chini, anawashauri, lakini hawataki kuchukua nafasi ya rais. Ataleta maamuzi, watatafuta namna yoyote ya kwa sababu watakapotaka kukaa juu yake atawatoa. Yaani wewe ni waziri alafu then unataka kukaa juu ya rais, utaondolewa. Lazima ujue namna ya kumsaidia, ajue kabisa hata kama nikisinzia kuna mtu anisaidia na bado akai juu yangu. Kwa hiyo sasa chukua hiyo nafasi. I hope mmenielewa mabinti, si ndio? Huu ni ushauri wa bure. Ikiwa unahitaji kuwa na maisha bora, kupata mwanaume bora, kuwa na maisha yenye furaha, jiandae mapema. Lakini kuna ambao wameingia tayari, tunafanyaje? Endelea kufuatilia. Kumbuka kusubscribe, kushare, give your comment, andika comment yako, then tutazidi kuonana Mungu anapotusaidia kuwa hai. Siku njema.